Yangu kwa kuitika wito wangu, kwa sababu kwanza sikutegemea kama ungeweza kufika. Mimi sina mengi ya kuongea, ila leo nimeamua kuvunja ukimya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi mpaka kufikia hivi leo kukuita wewe kuja hapa, nataka nikufahamishe tena, nikufahamishe kifupi tu, ni kwamba maisha tulionayo haya tunayoishi hapa, takiwa tubadilishe maisha.
Ndio. Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio nakuelewa dada.
Kipindi cha uhai wa baba, mimi nishawahi kukaa na baba. Ingali wewe ulikuwa bado mdogo mdogo. Akaniambia kwamba sisi ni matajiri.
Ehe.
Umenielewa eh?
Ndio nakusikiliza dadangu.
Sasa basi cha kufanya inatakiwa mimi na wewe tukae tujadili kwa pamoja. Na sasa hivi kwa sababu naona umeshakuwa una akili zako timamu, unaweza kuchambua baya na zuri, nimeona ni muda muafaka wa kukueleza.
Ndio.
Tukisharidhiana mimi na wewe, basi maisha yatakuwa safi kabisa kwetu.
Lakini dada, nikuulize kitu kimoja. Huo utajiri unaniambia utajiri. Mbona tangu siku zote tunahangaika kimaisha. Lakini utajiri leo ndio kuonekana. Zamani ulikuwa wapi?
Nilikuwa nasubiri kwanza akili yako ikomae na kupevuka. Na sasa hivi naona uko vizuri, akili yako imekomaa. Na ndio maana nimekuita ili tukae tuyajadili, tujue nini cha kufanya. Sasa umaskini kwetu iwe historia.
Ndio.
Umenielewa?
Sawa sawa. Ndio nakusikiliza dada.
Baba aliniambia hivi, ndicho hicho ninachokuambia kwamba sisi ni matajiri. Aliniambia baada ya yeye kufariki kuna vitu ambavyo anavyo yeye kule kaburini kwake. Kwa hiyo mimi na wewe tukikaa tukajadiliana, inatakiwa tuondoke mimi na wewe twende mpaka kwenye kaburi la baba. Tukishafika kwenye kaburi la baba kule, aliniambia kwamba inatakiwa twende tukaamshe, kuna jini ambalo liko pale.
Ha! Jini.
Ndiyo.
Jini.
Ndiyo.
Ah, dada bwana dada. Wewe dada unanifahamu jini jinsi lilivyo jini. Unanifahamu jinsi lilivyo. Leo unanipeleka tukafufua jini makaburini.
Tena basi inatakiwa tukaliamshe. Tukishaliamsha tunalala pale siku hizi 3. Tukitoka hapo sisi ni matajiri, yani itabakia historia tu ya umaskini, sijui ufukara na nini.
Hivi dada wewe. Ili twende sisi tukaamshe jini makaburini sisi.
Ndiyo.
Hivi dada, kwanza maisha yetu unayapenda au huyapendi? Dada, mimi kwanza mimi nitafanyaje? Kwanza tu kuua sisimizi mimi siwezi. Sisimizi tu wewe kuua. Leo hii nikaamshe jini makaburini dada mimi.
Sikiliza nikwambie. Wewe hii hali unalizika nayo?
Ah, dada bwana. Dada bwana angalia bwana.
Nakuuliza unalizika nayo? Sasa ni hivi, sikiliza. Mimi nataka nikwambie kitu ambacho kiko fresh. Pale twende mpaka kaburini kwa baba, tukaamshe hilo jini, na kisha baada ya kuliamsha tunalala siku hizi 3 pale kaburini. Then baada ya hapo sisi ni matajiri, ndio maana nakwambia umaskini kwetu bye bye. Yaani tukishaliamsha lile litakuwa linatuletea pesa, tutaishi maisha mazuri na mambo yote yatakaa fresh.
Kwanza maisha yetu unayapenda au huyapendi?
Nayapenda sana.
Huo ni moto dadangu. Sisi tumebaki tuko wawili, lakini tukiliamsha hilo jini ndugu yangu hilo. Tuangalie sisi tukaangamia na sisi tukaisha.
Wewe sikiliza nikwambie, wewe ni mwanaume, unatakiwa uwe jasiri. Sasa ukishaanza kutetemeka saizi alafu inakuwaje? Eh? Wewe kukuhangaika ulikohangaika bado unataka uendelee kuhangaika? Ifikie mahali tuseme basi inatosha. Kwa hiyo wewe hii hali tulionayo unaona kwamba ni vizuri? Unafurahishwa nayo?
Sio dada, sio kama nafurahisha nayo.
Sasa kumbe
Lakini dada, tambua jini ni tatizo kubwa dada yangu hilo.
hamna tatizo lolote na wala usio na wasiwasi wa aina yoyote.
Ah. Basi dada, kwa kuwa tu wewe ni mkubwa, basi twende dada, twende nitafanyaje? Nitakusikiliza ushauri wako unaotaka wewe.
Umenielewa eh? Hapo tutafanikisha mambo yote. Umenielewa?
Dada, mimi nimekuelewa. Wala sina kipingamizi na wewe, lakini dada, angalia tusife.
Hatuwezi kufa bwana.
Unajua jini ni mchezo hatari.
Wasiwasi wako tu. Hamna chochote.
Twende, tapambana.
Kwa hiyo uko fresh.
Niko fresh, twende tu.
Usiwe mwoga mwoga.
Hapana dadangu.
Lazima ukaonyeshe ujasiri ili maisha yetu yabadilike na sisi watu shangae hapa mtaani.
Eti.
Tumechoka kunyanyasika.
Basi mimi na wewe tuondoke, tufanye haraka hii twende dadangu.
Ndio maana nakupendaga.
Sawa dada?
Najua nikikaa na wewe hakuna kinachoharibika.
Hakuna kinachoharibika.
Kwa hiyo mambo fresh kabisa.
Safi.
Basi naweza tukaondoka. Tuondoke leo kesho.
Kitu kizuri kifanyike leo leo, kwa sababu ifanyike leo.
Kwa hiyo linalowezekana leo au vipi, lisingoje kesho?
Sasa tuendelee kuwa na umaskini watu utajiri umeonekana bwana.
Ndio maana nakupendaga. Basi naweza ete twenzetu bwana.
Basi sasa haina shida. Tuanze tu dadangu. Haina shida, tuendelee.
Na kaka. Yaani Mungu akubariki kwa kweli. Sikutegemea kama ungenikubalia kirahisi.